Habari Pioneers wa Pi Network. Leo tutajibu maswali ya shaka zaidi ya Pioneers ikiwa ni clinic namba 2. Swali kutoka kwa Pioneer. Madam Doris Yin, nina huzuni kuona programu 20 za app. Ninavunjika moyo kuangalia programu hizi. Na ndani ya programu hizi hazionekani kusaidia uendelevu wa muda mrefu wa Pi Network. Jibu: Usijali kuhusu hilo. Tunapoweza kuona mambo kwa uwazi, hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Nimegundua kuwa pioneers wengi wanahisi wasiwasi kuhusu masuala mbalimbali. Wasiwasi huu unatokana na kutegemea ulimwengu wa nje kupanga kila kitu kwa ajili yetu. Wakati ulimwengu wa nje hauendani na matamanio yetu, tunakuwa na wasiwasi na huzuni. Katika makala zangu ninazungumzia dhana potofu kuhusu mitazamo ya watu, hasa kuhusu Pi Network. Pioneers wengi hawana uwezo wa kufanya maamuzi huru, hali inayowafanya kutegemea habari kutoka nje. Habari hizi za nje mara nyingi huchukua fursa ya ujinga na wasiwasi wa watu na kuunda habari za uongo zinazorahisisha wasiwasi wa muda, lakini hatimaye huongeza wasiwasi. Ni kama kunywa pombe yenye sumu, unahisi kiu kimekatika, lakini inadhuru maisha yako. Kwa hiyo mbinu sahihi ya maisha ni ipi? Ni sheria ya mvuto. Tunahitaji kujenga tabia thabiti na kupata maarifa na ujuzi sisi wenyewe ili kukuza baraka na uwezo wetu. Tunapofanya hivi, tunapata uwezo wa kuvutia baraka katika maisha yetu au sababu njema. Kanuni hiyo hiyo inatumika kwa Pi Network. Wanaunda habari potofu hawataki Pi Network ifanikiwe. Wanaelewa vyema vya kutosha kujua kuwa kuchelewesha Open Mainnet kunaweza kuhatarisha mradi. Wanajaribu kupotosha pioneers kwa habari za uongo nzuri. Pioneers wanapoziamini, wanaweza kupoteza motisha ya kuchangia kikamilifu na badala yake wanachagua kusubiri KYC, uhamisho na Open Mainnet. Hata hivyo, pioneers wakiamua kutojifunza, kuchangia au kuchukua hatua, maendeleo yatakuwa ya polepole. Ni wazi kuwa tayari tumechelewa kwa zaidi ya miaka 2. Pioneers wengi wamehoji kwa nini Pi Core Team haijaruhusu KYC ya watu wengi, uhamisho na Open Mainnet. Wanaweza wasielewe kuwa Pi Core Team haina chaguo kwa sababu majukumu ya pioneers hayatimizwa. Ikiwa Pi Core Team ingeendelea na KYC ya watu wengi, uhamisho au Open Mainnet bila maandalizi sahihi, kuna uwezekano wa kufeli. Ikiwa hilo lingetokea, juhudi yoyote isingeweza kuokoa hali hiyo. Dola bilioni nyingi za uwekezaji na miaka yetu ya matarajio zingepotea. Tunaweza kuona Pi Core Team ilitoa kiwango cha juu cha miezi 3 kwa Open Mainnet kutokana na mafanikio makubwa ya jamii ya GCV. Hii ndiyo sababu hatuwezi kumudu kusubiri. Tunapaswa kusonga mbele ili kuharakisha maendeleo yetu na hatimaye kufanikiwa. Ili hili lifanikiwe, pioneers wote wanapaswa kuikubali GCV mioyoni mwao, kuanisha matendo yao nayo na kusaidia kuimarisha mfumo wa kiikolojia. Kulaumu hakutatupeleka tunakohitaji. Badala yake, kubadilisha umakini wako kutoka kwa mambo ya nje hadi kwa dhamira ya ndani ni muhimu. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa Pi Core Team inawajibika kwa teknolojia. Jumuiya ya Pioneers inazingatia GCV na mfumo wa kiikolojia wa GCV. Bila GCV na mfumo wa kiikolojia wa GCV, KYC ya watu wengi, uhamisho na Open Mainnet vinaweza kusababisha mradi kushindwa. Kukimbilia ghafla bila msaada mzuri kunaweza kuharibu Pi Network mara moja. Vilevile, ucheleweshaji unaweza kuathiri mradi kwa sababu unadhoofisha imani ya pioneers. Ukosefu huu wa imani unaweza kuathiri watengenezaji wa programu za mtandaoni ambao wanaweza kupoteza uwezo wa kifedha wa kuendelea. Kama nilivyosema, programu za mtandaoni hulipia ada za seva za kila mwezi zinawatoka dola 1,000 hadi dola 5,000. Watengenezaji wengi hawana kipato kwa mwaka mmoja, miwili au hata mitatu, huku wakiendelea kulipa gharama hizi kubwa. Baadhi yao wameuza hisa zao kwa wawekezaji wa nje ili kuendelea kufanya kazi. Wengine wamefunga biashara. Wawekezaji wa nje wanapochukua programu hizi, wanaweza wasielewe Pi Network vyema. Wengine wanaweza kuwa tu wanavutiwa na kujilimbikizia Pi zaidi, jambo ambalo linakubalika ikiwa wanashiriki katika miamala halisi ya kubadilishana bidhaa. Mkakati wangu ni upi? Mkakati wangu unatambua changamoto zinazotolewa na programu za mtandaoni. Haiwezekani kwetu kuhitaji programu yoyote ya mtandaoni kukubali GCV, kwani zina malengo yao ya kibiashara na hatupaswi kulaumu kwa hilo. Nachukua msukumo kutoka kwa mwenyekiti wa zamani wa China, Mao Zedong, ambaye alitumia mkakati wa vijijini kuzingira miji. Mwenyekiti Mao alizindua mapinduzi kwanza katika maeneo ya vijijini kama vile biashara za kubadilishana bidhaa za ndani ya mtandao, ambapo idadi kubwa ya wakulima wangeweza kupewa silaha. Wakulima wa vijijini walipoimarika, wangeweza kuizunguka miji. Chama cha Kikomunisti cha China kilichoongozwa na Mao Zedong Kilifuata njia ya kipekee ya mapinduzi. Walianza mapinduzi yao kwa maandamano ya kijeshi katika maeneo ya vijijini ambako maadui wao walikuwa dhaifu. Hii iliwasaidia kuanzisha jeshi la watu na ngome za mapinduzi. Mkakati wao ulijumuisha mapambano ya silaha, mageuzi ya ardhi na nguvu za kisiasa ambayo yaliwawezesha kuendesha vita vya muda mrefu. Walipokuwa wakiongezeka kwa nguvu, walizingira miji kutoka vijijini na hatimaye kushinda kitaifa. Katika Pi Network tunafuata mbinu kama hiyo. Hatuangalii tu matumizi ya mtandaoni kama miji. Badala yake tunahamasisha nchi zote kushiriki katika biashara za kubadilishana bidhaa moja kwa moja, yaani barter trade, na kujenga mfumo unaounga mkono thamani ya GCV. Kwa nini wakulima walimuunga mkono Mao Zedong? Kwa sababu mapinduzi yaliwanufaisha na msaada huu ulikuwa muhimu kwa mafanikio ya mapinduzi ya kidemokrasia nchini China. Vivyo hivyo, katika Pi Network, wafanyabiashara wa nje ya mtandao hawalazimiki kulipa ada za seva na kuna idadi kubwa ya wafanyabiashara waliohusika. Hii inasambaza nguvu na hakuna mfanyabiashara mmoja anayeweza kudhibiti mfumo mzima. Malipo yetu ya sehemu kwa kutumia Pi pia yanaweza kuwanufaisha wafanyabiashara wa nje ya mtandao, kuwafanya wawe na shauku ya kujiunga na mfumo wa Pi na kuunga mkono GCV bila hatari na bila kuwekeza pesa katika matangazo, huku wakiongeza mauzo yao. Hivyo, mfumo wetu wa GCV unapata nguvu ambayo inaweza kuchangia moja kwa moja kwa Open Mainnet yenye GCV iliyothibitishwa. Kwa hiyo, watengenezaji wa programu za mtandaoni watalazimika kukubali GCV mara tu Open Mainnet itakapowekwa. Maendeleo ya mfumo huu yanategemea thamani iliyothibitishwa ya GCV. Kwa hivyo, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Tunawekeza pia katika elimu ya umma kupitia Pioneers Handbook. Pioneers wakielewa kwa kina maana ya GCV, hawatashiriki katika biashara za mtandaoni kwa kutumia thamani mbadala. Kuhusu programu 20 kwenye mainnet, hakuna haja ya kuwa na hofu juu ya ukosefu wa programu za mtandaoni. Baada ya Pi Core Team, mara tu GCV itakapothibitishwa, watengenezaji wakubwa wengi watajiunga nasi na programu bora zaidi za mtandaoni. Hii ni fursa nzuri ya kibiashara bila hatari kwao. Kikwazo pekee kinachozuia biashara za nje kujiunga ni ukosefu wa thamani thabiti ya Pi iliyothibitishwa. Mara suala hili litakapotatuliwa, pamoja na nguvu ya jumuiya yetu ya pioneers wanaunga mkono GCV, watahisi ujasiri zaidi wa kujiunga na mfumo huu. Pioneers wetu wanapaswa kupuuza taarifa potofu zinazodai kuwa wanaweza tu kuchimba Pi bila kufanya chochote. Pi Network inahitaji pioneers wake kuelewa vyema GCV na kushiriki katika biashara za GCV. Ni pale tu tunapoimarisha jumuiya yetu ndipo tunaweza kuvutia ushiriki wa dunia ya nje. Wengi wa pioneers wameshawishiwa na habari njema na kuwafanya wasubiri kupita kiasi, lakini kusubiri ni adui wa mafanikio ya Pi Network yetu. Kuhusu nani atakayetoa fedha baada ya Open Mainnet, nilishawahi kusema kuwa bado tuna kazi kubwa ya kuimarisha jumuiya yetu na mfumo wetu. Dunia ya nje itatuangalia kwa kipindi fulani kabla ya kuamua kujiunga. Watahitaji Pi kutoka kwetu ambayo itaunda mahitaji yake. Watu wenye mali pia watataka Pi ili kubadilisha fedha zao za fiat kuwa Pi. Lakini hili litahitaji juhudi zetu za pamoja. Fikiria Pi Core Team kama inajenga jumba kubwa. Kwa sasa halikaliwi. Tunahitaji umeme, gesi, mapambo, samani, vifaa vya umeme na vifaa vingine. Jumuiya yetu ya Pi lazima ibadilishe jumba hilo kuwa mahali pa kifahari lenye uzuri na starehe ili kuvutia wanunuzi. Unaelewa? Baadhi ya pioneers huuliza, je, ikiwa Pi Core Team itakataa GCV? Naomba niwaulize, ikiwa ulitumia dola milioni 1 kujenga nyumba, je, ungekataa ofa ya mnunuzi ya dola milioni 2? Au ungefikiria kuuza kwa mnunuzi anayekupa dola 10, 100, 1,000 au hata 10,000? Ninaamini jibu liko wazi. Hakuna muuzaji mwenye akili timamu ambaye atakubali ofa ya dola 10, dola 100, dola 1,000 au hata dola 10,000 kwa kitu chenye thamani ya dola milioni 1. Soko la biashara linaendeshwa kwa kufuata kanuni zilizowekwa. Aidha, Dr. Nicolas Kokkalis hakuwahi kusema kuwa thamani ya Pi inaamuliwa na soko la kubadilishana fedha, wala haijaamuliwa na mahitaji na usambazaji. Aliwaamini pioneers kuamua kwa pamoja. Je, Dr. Nicolas Kokkalis kweli atahatarisha uaminifu wake kwa kupuuza maneno yake mwenyewe? Wazo hilo linaonekana halina uwezekano mkubwa kutokea. Kwa hiyo, ikiwa pioneers watajifunza maarifa ya msingi, hawatawahi kuuliza maswali ya aina hii. Natumaini nimejibu baadhi ya shaka na maswali ya pioneers waliokuwa nayo akilini. Narudia tena, hakuna njia ya mkato ya kuboresha uwezo wako. Ni lazima utulie na usome Pioneers Handbook mara tano. Nimepokea maoni mengi kutoka kwa pioneers na viongozi wa jumuiya Wakisema kuwa wamepata ujasiri mwingi na sasa wako na furaha kwa sababu wamepata majibu kupitia makala zangu.